Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha kama kawaida, mimi ni Kadzo Mungela na imefika wakati ambapo tunabainisha swala moja nzito kwa Wakenya wengi, hususan wakati ambapo tunaanza mwaka mpya, na ni swala la uchumi na fedha. Wengi mtazamaji wamejikuta katika hali ya kusema kwamba miaka miwili iliyopita hali ya uchumi imekuwa ni ngumu, pesa haikidhi mahitaji. Kwa hivyo ni lipi ambalo tunaweza kufanya ili kuhakikisha kwamba hatuzungumzii swala hili tena? Ni vipi utahakikisha kwamba uchumi ama pesa zako zinakusaidia kujifanyia kazi? Kwa hivyo mtazamaji, asubuhi ya leo niko naye mkurugenzi wa Imarisha Sacco, anafahamika kama Charles Sigei, ambaye leo tutajaribu kubainisha swala zima ya vyama vya ushirika na ustawi wa uchumi. Shukran sana kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo.
Asante Kadzo. Naam.
Labda tuanze kwanza kabisa, umuhimu wa kuwa katika chama cha ushirika kwa Mkenya wa kawaida ni upi?
Kwa Mkenya wa kawaida kidole kimoja hakivunji chawa.
Kweli?
Ndiposa vyama vya ushirika husaidia wakati tunapokuja pamoja, tunaegeza, tunaweka pesa yetu kidogo kidogo, kisha baadaye tunaweza pata kitu kikubwa kutokana na kile pesa kidogo.
Naam.
Kwa hivyo ni ile umoja ni nguvu, kuweka kwa pamoja. Hiyo ndio maana yake na uzuri wake.
Naam. Na je, ina umuhimu kwa uchumi wa taifa?
Bila shaka umuhimu mkubwa sana. Taifa linategemea mtu. Mtu mmoja, watu wawili, watu watatu wanaweka milioni 45 ama ngapi wakati huu Kenyans. Wakati huo huo wanapoweka pamoja, kila mmoja akipata fedha yake inasaidia katika stability ya nchi, kwa sababu nchi ambayo watu wake ni maskini hauna uchumi, uchumi hamna.
Naam.
Lakini wakati wako na pesa, pesa inasunguka wakitumia hapa na pale, huo wakati wanaponunua na wanauza, uchumi unaongezeka, inaenda vizuri.
Naam. Labda Charles, tukiingia katika masuala ya ushirika na baadhi ya katiba ya mashirika ambayo tumeweza kuona, ni kwamba unakuta watu wengi wanalalama kwamba shirika langu labda kile kiwango cha riba wakati ambapo nimechukua mkopo uko juu sana, ama nahisi kwamba zile pesa ambazo amewekeza na ile kima ambayo ndio yake ama niseme shares katika shirika fulani haiambatani.
Naam.
Je, ni lipi mtazamaji anapaswa kufanya pale ambapo ama kuzingatia pale ambapo labda anataka kujiunga na shirika lolote vile, ajue kwamba hapa nitaweza kuwekeza na nitaweza kunufaika kupitia na uwekezaji wangu?
Naam, swali nzuri sana. Sababu wakati huu mara nyingi utakuta ya kwamba kuna vyama ambavyo havieleweki.
Kweli?
Watu wanajiita sako hapa na pale, lakini kwanza kabisa hapa Kenya kuna sehemu mbili ambapo kazi yao ni kutunza mambo na SACCOS. Ya kwanza kabisa ni Ministry of Cooperatives. Inachunga SACCOS ambazo haziweki pesa, deposit taking, hawana bank, ile tunaita FOSA. Ya pili ni regulator, SASRA, Sacco Regulatory Authority. Hao ndio watu wawili ambao wanasimamia, na mtu anapotaka kujiunga na sacco yoyote ile lazima waone kwenye list ya cooperative ni kina nani wako pale. Ndiposa tutoe hao watu matapeli wanaitwa briefcase SACCOS, ambapo mtu anachukua pesa, mtu mmoja, watu wawili wanaunda kikundi kidogo ya kutapeli wananchi wa Kenya. Inabidi tujue, na sacco moja kwa mfano lazima ikuwe na wakurugenzi na watu ambao wanafahamika, na pia headquarters yao inajulikana ni wapi. Sio ya kwamba unaniuliza leo lazima niko hapa, kesho nikutafuta hauko. Hiyo ndio lazima tuchunguze vizuri. Tujue headquarters ni wapi, wakurugenzi wao ni kina nani, walichaguliwa lini, kwa sababu wanachaguliwa na wanachama.
Naam.
Hivyo ndivyo tutaweza kufahamu ya kwamba hiyo sako ama hiyo chama iko sawa ama haiko sawa. Ndiposa baada ya hapo basi ujue riba ya kila chama inaendelea namna gani. Mara nyingi ni 12, 12% declining, ikiteremka, sijui tunaita nini. Ukiona ni kama asilimia 6 kwa mwaka, 12% declining inaingia labda 6% per annum. Hivyo ndio inamaanisha ya kwamba watu wengi hapa Kenya wamehamia masako kwa sababu riba yao iko chini kuliko yale mengine.
Naam.
Ndiposa.
Umezungumzia swala zima la riba na ni jambo la muhimu hususan kwa mwananchi wa kawaida. Tunaona watu wengi hususan wanawake ambao ndio tunasema ndio wawekezaji zaidi, wanaona ni bora wawekeze kwenye vyama badala ya SACCO. Sijui kama unakubaliana na swala hilo.
Ndio, wengi wao wako na hii inaitwa table banking.
Naam.
Alafu kisha baadaye wanaweka kwenye pochi, wanaweka pale ndani ya nyumba. Nafahamu wachache ambao wamepoteza pesa nyingi kwa kuibiwa. Tungefanya hivi, wakati mmekuja kwa chama chenu ndogo hiyo ya kina mama table banking hapa na pale, kisha baadaye egezeni pesa ama mweke pesa yenu kwenye SACCO. Kuna masako kwa mfano Imarisha. Tuko na maafikiano ya kwamba kuna wale chama ya kina mama ama wale wadogo wadogo wamekuja pamoja, kisha baadaye wakisha kuwa wameweka pesa yao wakuje kwa pamoja kama corporate client, wafungue account, alafu watakuwa wanaegeza pesa yao na kuweka pale, kisha watapata interest wakati wa kulipa dividend. So ningehimiza wanachama wowote wale ambao wanakuwa na pesa zao ndogo ndogo wasiweke kwa nyumba. This is digital age, ingekuwa bora ya kwamba tuweke mahali fulani.
Naam. Wewe kabla hujabuni Imarisha Sacco wala hujakuwa mkurugenzi wa Imarisha Sacco, kuna vile vitu ambavyo ulihisi kwamba umekusukuma kuweza kuingia ama kubuni hata shirika. Umeweza kutujuza jinsi ya kujiepusha na watapeli, lakini kwako usijione kama mkurugenzi, lakini jione kwenye macho ya mwananchi wa kawaida.
Ndipo, yeah.
Labda vitu vitatu utamshauri mtazamaji aweze kuangalia kabla ya labda kujiunga ama na SACCO yoyote, ama labda ni vitu gani tatu ambayo SACCO inapaswa ikufanyie ili ujue kwamba basi hapa ni pale ambapo naweza egesha shilingi zangu mbili.
Kwanza kabisa ni usimamizi bora, good governance, ambapo lazima wakurugenzi wawepo na wamechaguliwa kikamilifu na wanachama.
Naam. Naam.
Ya pili, inajulikana headquarters yao iko wapi. Ndiposa nasema kuna wale ambao wanaanzisha SACCO leo na wana advertise, wanatangaza kila mahali. Lazima ujue wako hapi. Ya tatu, wako na hati miliki ama license, wako na license ya kufanya hiyo kazi. Ya nne ni ya kwamba inajulikana wako na members wengine ama wewe ni wa kwanza wa kufanyiwa mfano. Mambo kama hayo yatakupea ufahamu ya kwamba hii SACCO nitaingiaje. Kisha angalia yale malipo baada ya mwaka, tunaita dividends and interest on deposits.
Naam.
Wanalipa aje? Kwa sababu lazima uegeze pesa yako kwenye unapata mapato mazuri. Yeah.
Tuzungumzie swala la kutolipa. Manake tuambiane kweli kwamba mwaka jana, mwaka juzi watu wengi, wanabiashara wengi ambao ndio wateja wako kwa kiwango kikuu na ndio Wakenya ambao tuko nao hapa nje, wanakuta kwamba ni vigumu kuweza kulipa yale madeni ambayo wamechukua.
Yeah, swala kuu sana hiyo.
Je, ni vipi ambavyo tunaweza kuzuia tatizo hili? Manake kweli usemwe, saa zingine unahitaji kuchukua pesa ufanye biashara, lakini ile ambayo iko kwa mfuko haitoshi.
Aha.
Na tuambiane ukweli kwamba hali ya biashara ilivyo sasa hivi nchini ni ngumu kwa mfanyabiashara. Kwa hivyo suluhu tunaipata wapi?
Pasipo na biashara na demographics ikuwe na shida.
Naam.
Kwanza kabisa tuko na tabia ya kutolipa ile loan ambayo tumechukua.
Naam. Kwa hivyo ni tabia ya Wakenya.
Ndipo naona kidogo ni tabia ya Wakenya, sababu juzi juzi nimekuwa ng'ambo na nimepata ya kwamba Marekani kule mtu asipotolewa, asipokatwa pesa yake ile repayment, anaenda mpaka kwa SACCO yake anaambiana hamkuchukua, ndio nimewaletea. Kule Denmark wanafanya hivyo hivyo, kule Canada wanafanya hivyo hivyo. Hamna mambo ya kusema ya kwamba kwa sababu sijapatikana silipi.
Naam.
Lakini kidogo tabia yetu ya Wakenya, usipojulikana utahepa na hiyo pesa. Ndiposa unaona mambo kama CRB, mambo kama ya guarantors inatusumbua sana, Ya kwamba lazima ukuwe guaranteed, lazima tukujue, lazima tukuone. Pale ng'ambo hata kwa wazungu hamna mambo na guarantors. We unaenda unachukua loan yako unapewa, kwa sababu watu wamezoea ya kwamba hii ni chama chetu, lazima tuiguze kwa kuchukua mkopo na kisha kuulipa. Kwa hivyo hapa Kenya kidogo ningeomba watu ama tuzoee ya kwamba ni vizuri kulipia, ndiposa unapolipa na kulipa na mapema, kwa sababu kuna loan zingine mwezi mmoja, miezi miwili, 96 months. Vile unapolipa mapema ndiposa utakuwa na uwezo wa kuchukua loan nyingine ya kufanya kazi.
Naam.
Kwa hivyo hii tabia ya kutolipa si mzuri, lazima tuepuke nayo kabisa.
Lakini tukubaliane Charles kwamba kumekuwa na ugumu kwenye uchumi na kwa muda mrefu mwaka wa 2020 hata watoto hawakwenda shule na baadhi ya mabenki vile vile na SACCO waliweza kushinikizwa na rais kuweza kuongeza ule muda wa mikopo, maanake ndivyo tuliambiwa tuketi nyumbani, tuoshe mikono, tuweke umbali, na unakuta kwamba kuna biashara nakuona ukicheka, kuna baadhi ya mabiashara ambayo kwa kweli mpaka leo bado wanaumia kutokana na janga la COVID-19.
Yeah. Aha.
Anasaidiwa vipi yule mtazamaji? Maanake wako wengi.
Huo ni mtazamo tofauti kidogo.
Naam.
Huo ni hali ya anga, hali ambayo ulitupata janga hilo la corona.
Naam.
Hilo tunalielewa. Ni ya kwamba nilikuwa mwanzoni nilikuwa naongelea juu ya kwa ujumla tabia ambayo tunaita tabia mbaya hivyo hivyo.
Tabia mbaya ya baadhi ya Wakenya.
Kwa sasa wakati huu wa COVID tulipata maagizo ya kwamba tuone namna ya kufanya. Hata wanachama wetu walisaidika. Kilichoko ni ya kwamba ujitokeleze, nenda kwa chama chako, waja ijulikane ya kwamba uko na shida, ulikuwa na duka ikafungwa, ulikuwa na hoteli ukafungwa, hata mama mboga pale sipati mboga haikulimwa hivyo hivyo. Lijulikane uko na shida gani, ndiposa chama chako watakuelewa, mtaelewa. Huo ndio uzuri wa chama, these circles. Unaenda pale kwa sababu wewe ni mwanachama, ni yako, you are shareholder. Mtaongea muelewane ya kwamba nilipe namna gani, kwa sababu hata hivyo finally lazima hiyo pesa lazima ilipwe. Lakini kwa sababu ya changamoto ya corona tulielewana ya kwamba uje kwa ofisi, eleza hali yako, eleza vile unavyotaka kulipia, kisha baadaye mtaelewana na utaenda hivyo hivyo. Hautakuwa na mateso. Na ukipata shida hapo baadaye, rudi pia bado. Lazima tuandamane pamoja. Uzuri wa SACCO ni ya kwamba mara nyingi unaandamana na wanachama, wanakwambia hivi na vile, niko na hili shida, niko na lile, tutaelewana, tutaenda polepole pamoja. Hivyo hiyo ndio hali ya SACCOs yote hapa Kenya, vile tulipofanya.
Naam, kwa hivyo kidogo ina afadhali pale ambapo
Naam. Ina afadhali bila shaka, bila shaka ina afadhali, na nashukuru the President of the Republic of Kenya kwa sababu ilikuwa ni shida kubwa. Sisi maelewano na mwanachama ilikuwa ya kwamba ulipie 20 months na ingekuwa tu hivyo kwa sababu hatungeregesha. Lakini sasa ujumbe wa rais tuliupata vizuri, tukafuatilia na watu wengi wakasaidika.
Naam.
Naam.
Charles, watu wengi, Wakenya wengi hususan wale ambao wanauelewa ya ushirika na masuala ya uwekezaji kwa muda mrefu wamekuwa wakipendelea kuweka pesa zao ama kuweza kuwekeza kwenye ushirika, ambapo wengi wakisema iliweza zaidi kuwapatia nafuu kulingana na mabenki hususan pale ambapo wanachukua mikopo. Lakini kuna tashwishi kidogo ambapo wanasema kwenye benki ndiyo riba iko juu, lakini wana ule uharaka wa kuweza kukupa zile pesa zako pale ambapo unahitaji. Wakisema kwamba baadhi ya shirika wanakuwa na ile dilly darling anachezea. Je, kasumba hii ni kweli? Na labda tatizo liko wapi? Maanake
Naam.
Ulitaja ukasema kwamba ni muhimu kuweza kuwekeza katika juhudi yote, kama umeajiriwa, kama wewe ni mwanabiashara. Lakini katika ile hali ya kuweza kumwelimisha mtazamaji ajue labda wapi ndio salama zaidi kwake kuweza kuwekeza.
Nashukuru kwa hilo swali. Ni ya kwamba mara nyingi Umetumia neno la Kiingereza dilidali. Ni wapi ni kwa nini hawatoi pesa kwa haraka? Acha nikujulishe, wakati huu ilikuwa wakati ule.
Oh.
Wakati huu SACCOS wanafanya vizuri sana. Kama venye ninapotoka mimi, hata milioni 10 tutakupea kwa siku 3-4. Bora tunakufahamu. Kuna kitu neno linaloitwa fahamu mteja wako, fahamu, know your customer.
Naam.
KYC imetusaidia ya kwamba tunakufahamu. Huyu ni Kadzo, ako KBC, amekuwa pale kwa muda fulani. Tukiangalia pia vile umekuwa ukienda na sisi wa kutoa shares na mambo yako, hapo ndio tunakufahamu, tunakupea pesa yako. So mara nyingi utakuta ya kwamba mabenki ndio wanadilidali siku hizi, sio sisi wanachama wa SACCOS. Tunatoa pesa yetu kwa haraka siku hiyo hiyo na unapata pesa yako. Kuna pesa ndogo ile ya emergency ya hospitali ama nini, utapewa siku hiyo hiyo. Kama sisi ni 3 hours utakuwa umepata pesa yako. Kwa hivyo kuna kinyume wakati huu. Huo kasumba ulibadilika. SACCOS ndio wanapeana pesa yao kwa haraka kuliko wale wengine. Naam.
Tukizungumzia masuala ya mitindo kubadilika na teknolojia kuwepo, tunakuta kwamba sasa hivi pesa inakuwa mkononi.
Naam, naam.
Kwa watu ambao wana simu za kidijitali kuna mpaka apps ambazo unaweza enda. Kwa mfano shirika lako Imarisha iko katika maeneo ya Kericho, na kuna wale labda wakulima ambao hawana kifaa kama hichi cha Kadzo Mungela na kale katululu
Katululu kale.
kale kamulika wizi. Kwa hivyo labda mbinu hizi tukienda na wakati, tukienda na masuala ya udijitali, tunahakikishaje kwamba yule baba ambaye analima chai kule nyumbani, yule mkulima wa tomato na vitunguu pia anaweza kunufaika kupitia shirika kama hili la Imarisha?
Ni ya kwamba asante kwa swali hilo. Ni ya kwamba tunaelekea sehemu hiyo ya kidijitali.
Naam.
Kwanza kabisa hii ya mobile, digital mobile banking, utakuta Ijumaa lazima tuweke mabilioni ya pesa. Vijana wanatumia these gadgets, wanatumia simu sana, na ni Ijumaa, unafahamu Ijumaa.
Naam.
Kwa mfano kwa sako yetu lazima tukue na over 50 million over the weekend, kwa sababu watu watatumia.
Naam. Wow.
Sasa kuna ule mama, kuna ule mzee, umesema wanatumia katululu pale nyumbani. Bila shaka wakati wanapofungua akaunti yao kuna vile wanafundishwa na tunawasaidia wakuwe na simu ya kidijitali. Hawatakosa mjukuu wao mzuri hapo mwaminifu, watamsaidia. Mara nyingi wanaweza pia kufika pale pale kwenye tawi lao lililo karibu ambapo walifungulia hiyo account. Na lakini mara nyingi pia tuko na wafanyikazi wetu ambapo wako nyanjani pale pale, wakishindwa wanasaidia pale, wanaweza itana, tunawafikia. So mara nyingi kina mama na unafahamu kina mama na wazee hata hivyo hawatumii katulusa, hawaamini. Lazima waende mpaka tawi waone mtu uso kwa uso.
Kweli?
Ndiposa matawi bado yako yana umuhimu yao. Kuna vijana ambao wanatoa na simu zao, kuna mzee lazima aonane na wewe uso kwa uso, lakini wamesaidika kwa ujumla.
Naam.
Naam.
Tukizungumzia suala hilo la ukulima na kuwezesha wakulima wetu, najua kwamba Imarisha imeweza kuchukua zaidi wale wakulima kutoka maeneo ya bonde ya Ufa. Na ni jambo ambalo ni nzuri, tutakupa kongole, tutawapa kongole kwa kazi hiyo nzuri.
Asante.
Unakuta kwamba zaidi kama ni mabenki hawazingatii sana wale ambao pia ni wakuza uchumi. Nazungumzia wale ambao wamestaafu, ambao hawana zile nitasema cheti za malipo ama payslip. Kwa hivyo unakuta kwamba kuna mkulima amestaafu, labda pesa zake za uzeeni ashatumia katika zile juhudi zake za kuimarisha pato lake la shambani, alafu anafika pale anakwama.
Ndiposa. Ndio.
Je, anastahiki kuweza kusaidiwa na makopo ya mkopo wa kulima? Na je, inakuwaje kwaje? Maanake ni kitengo ambacho zaidi kimeweza kuachwa nyuma, kumradhi, wale ambao wamestaafu na wanahitaji pesa ili kuweza kujiendeleza.
Shukran, hilo ni swali nzuri sana. Ni kama una ufahamu mwingi na vile masako zinaendelea hapa nchini.
Kulima, mimi ni mkulima.
Wewe ni mkulima.
No.
Kwanza kabisa many SACCOs, SACCO nyingi wameingilia pia, wamefungua ile inaitwa common bond. Kama sisi ilikuwa chama cha walimu, lakini kwa sasa hata Gaso mwenye anafanya kazi KBC atakuwa memba, na ule mkulima pia tumewaleta wakulima kabisa kabisa, tumewaleta wa majani chai, ya kahawa, ya mua. Hata kule Nyanza tuko na tunaita mua loan. Generally kwa ujumla masakos kwenye maeneo yao wamefungulia wakulima waingie wakuwe wanachama.
Naam.
Wanapokuwa wanachama wanapitisha pesa zao kwenye akaunti wamefungua kwenye fosa zetu. Wakati wa malipo tunawalipa, na hata juzi juzi watu wa kahawa wako na pesa zao na wamelipwa vizuri sana. Na kisha baadaye kwa sababu ya mapato yake tunapoona statement tunajua ako na uwezo fulani. Kwa hivyo hata ingawa ame retire, ako nyumbani, tunatumia mapato yake kumpatia pesa ambaye ataweza kufanya development kwa lile shamba lake. Alafu pia kuna chama other SACCOs ambao retirees hawatoki. Unajua kama wewe uko member SACCO fulani, wewe ni member, hauko pale kwa sababu wewe unafanya kazi, wewe ni mwanachama.
Naam.
Wanachama uishi mpaka pale uende kwenye kaburi. Hivyo ndivyo tumefanya sisi na wengine, ya kwamba unakuwa mwanachama tangu ukiwa umeajiriwa mpaka mwisho. Hata unapostaafu tunakusaidia, kuna pesa tunakupea unapongoja upate ile pension, alafu kisha baadaye maisha inaendelea. Kwa hivyo tumewasaidia kwa njia hiyo, na wakulima wote wale wadogo, wakubwa, wazee, kina mama, kina baba wamesaidika kwa sababu tumefungua kitu inaitwa common bond.
Naam.
Watu wote wako pale ndani. Ndio.
Watu wote wako pale ndani.
Yep.
Kongole sana kwa kazi hiyo safi ambayo unafanya. Tukimalizia malizia, manake naona muda pia haunasi. Kuna jambo moja kama nilivyokuambia, mimi mkulima.
Wow.
Kwa hiyo naegemea zaidi kwenye upande wa wakulima wenzangu.
Naam, ni nzuri.
Wakati wa mwisho tulizungumza, uliweza kunitajia kwamba Imarisha ina mpaka bima ya afya, ambapo kama kuna mwanachama anahitaji kuangalia masuala ya afya, nadhani nilivyokuwa mbele.
Kumbe unakumbuka vizuri sana. Na imekuwa mwaka mmoja hivi.
Naam. Ilikuwa ni mwaka mmoja uliopita. Wanaweza kupata bima ya afya. Je, unahisi kwamba kwa muda mrefu SACCO ama shirika zimeweza kufungwa na masuala ya kukopesha na kupata fedha? Je, unahisi kwamba imefika wakati ambapo mashirika kama yako inaweza kujitolea, kwa sababu imekita mizizi katika kaunti ambayo inajulikana zaidi kwa kulima chai, kuhakikisha kwamba kunakuwa na ile link kati ya yule mkulima na soko?
Hatujaenda kwenye mkondo huo.
Naam.
Lakini kwanza kabisa umetaja jambo la afya ambapo tuko nayo sisi. Ni sisi peke yetu as a SACCO ambayo tuko nayo wakati huu hapa Kenya, kwa sababu tulikuja pamoja, wanachama wanatoa pesa kidogo, alafu wakati wa ugonjwa, wanapokuwa na magonjwa, tumefanya MOU na mahospitali kubwa kubwa hapa nchini, even outside Kenya, ambapo tunawachukua tunawatibu.
Naam.
Kwa mfano ugonjwa wa kansa, tunampa mwanachama wetu mpaka 1.5 million ya hospitali na 300,000 ya upkeep.
Naam.
Unajua kansa inatesa sana, na mara nyingi tunamaliza pesa, tuna mpaka hakuna, inakuwa hoehae fukara pale nyumbani, na walikuwa na mali sababu ya kansa.
Kweli.
Tunawapea 300,000 wanatumia wakati wa matibabu. Matibabu mengine si hatuongei juu ya homa na malaria hiyo yale mengine. Hata kina mama ambao wako na ugumu wa kuzaa IVF tunawalipia 1.2 million. Tuna watoto wengi zaidi ya 15 wanaitwa Imarisha walishalishwa kwa njia hiyo.
Kupitia mradi.
Kwa hivyo nasema ya kwamba mapato kwenye soko hatujafanya hivyo. Hilo lilikuwa swali lako la pili. Hatujafaulu sana kuwapeleka mahali fulani, lakini tunasaidia wanachama kama vile watu wa kahawa sasa.
Naam.
Tunawasaidia, tuko pamoja, tunawapea mikopo ya kuvuna, ya kununua machines kwa factory, hata wakitaka ya magunia ya kuexport, tunawapea pesa, alafu kutokana na pale Ndiposa wao sasa wanachukua wenyewe, wako na uwezo wa kifedha, wanaweza peleka kwenye soko wauze, kisha baadaye waregeshe.
Shukran sana Charles kwa kupata wasaa kuungana nasi.
Asante.
Mtazamaji, ni mkurugenzi wa Imarisha Sacco, anafahamika kama Charles. Una Charles Sigei, unaweza kufuata Charles Sigei na Imarisha Sacco kwenye mitandao yote ya kijamii, wanapatikana kwenye @ImarishaSacco. Ukitaka kujihusisha ama kumuuliza maswali yote, mtu mzuri mkarimu sana, ataweza kukujibu maswali yote. Ni mkurugenzi lakini ni mkurugenzi mkarimu sana.
Oh, wow.
Shukran sana kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo. Mtazamaji, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, watayarishi, mpiga picha wangu, fundi wa mitambo, wale wa sauti, tunasema shukran sana. Mimi ni Kadzo Mungela, mpaka Ijumaa ijayo, barikiwa.
Asante.